Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, nyuma ya kamera yuko Mudi TZA. Tunaripoti kutokea Palm Village msimu huu wa Valentine kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa pili. Tunaendelea kukupitisha kwenye kila chocho hapa Palm Village ili uweze kujionea namna ambavyo kuna products mbalimbali zitazokufanya uifanye Valentine yako iwe bomba. Leo tumekuleta mpaka JC Gift Shop, eneo ambalo linauza bidhaa mbalimbali ikiwemo zile zawadi za kumbukumbu pamoja na zawadi ambazo unaweza kumpa mpenzi wako, mume, mke ama rafiki na akaenjoy kwenye msimu huu wa Valentine. Yawezekana unawaza ya kwamba hauna mamilioni ya fedha yatakayokufanya ununue zawadi kubwa kwa ajili ya mtu ambaye unampenda msimu wa Valentine, kwamba umnunulie gari, nyumba na kadhalika. Kumbe hata ukiwa na shilingi 5,000 tu za Kitanzania, 10,000, 20,000 inakufanya ama inaweza kukuwezesha ukapata zawadi nzuri ambayo utamfanya mtu wako afurahie, tena zawadi moja nzuri ya kipekee kabisa. Mimi tayari nimeshafanya mpango wa kuweka order kwa ajili ya kumfanyia surprise crush wangu. Wewe je, unasubiri nini?
Sisi tunadili na picha pamoja na kufunga zawadi. Picha kama mfano huu unapouona kwa ajili ya kumbukumbu, unaweza kumtengenezea mzazi wako, mpenzi wako. Kama tuchukulia msimu huu wa sasa hivi wa Valentine Day kwamba ni muhimu sana kumpelekea kumbukumbu mwenza wako. Yeah.
Au crush wako?
Yeah, kabisa.
Wewe, design ya picha ambazo nyinyi huwa mnazitengeneza hapa inakuwa ni kwa namna gani? Mnampiga mtu picha ama mnamchora, mnafanya nini?
Okay, sisi ni mtu anakuja na kwenye simu yake, picha yake kama kapiga studio, kapiga wapi, hata kwenye simu yake pia kapiga, tunaikopi, then tunaitoa, tunaiframe kwenye frame. Frame aina ya hood na design hii pia mfumo wa saa. Yeah.
Sasa ndo kama ile pale, wale wapenzi wawili.
Yeah, wapenzi wawili ya.
Na wale pale ni wapenzi pale.
Na kwa msimu huu bei kidogo tumezishusha.
Ya, nataka kuuliza msimu wa Valentine ikoje? Mmefikiria kuhusu kupunguza bei?
Tumepunguza 20%.
Hiyo ni kwa mtu anayekuja kuchukua picha hata kama yeye ya mwenyewe tu peke yake, au ni hasa zaidi kwa wale wapenzi au mtu ambaye anamchagua Valentine wake?
Ndio. Okay, kwa msimu wa Valentine Day kwa mtu wa mpenzi wake zikiwa wamepiga picha ya wawili au ya mmoja ya mpenzi wake kwa ajili ya ofa, tumefanya hivyo msimu huu tu, ila msimu unapokuja bei inarudi kama kawaida. Yeah.
So far kasi ikoje watu kuja kuchukua zile kumbukumbu na zawadi kwa msimu wa Valentine ukilinganisha na wakati mwingine?
Okay, sasa hivi umekuwa ni mwingi sana kwa sababu watu ni wengi sana wanafurahia msimu huu, na kama leo tunapoongelea ni tarehe 11, watu washakuwa ni na oda nyingi sana. Nishapokea, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanakuja kwa wingi, wanakipenda hichi kitu kwa sababu wanafurahi kwamba ni kumbukumbu. Yeah.
Na mfano hiyo mnatumia ni material yapi? Natamani kufahamu namna ambavyo mnaweza mkawezesha picha kutoka kwenye mfumo wa picha za kawaida mpaka mkaitengeneza kwa staili.
Okay. Mfumo kama wa tunaanza na mtu anapoleta simu kwenye simu yake tunaikopi moja kwa moja kwenye laptop, then tunakuja kwenye mashine tunaitoa, inakuwa katika material haya. Haya ni material ya hood. Hii frame ni hood frame.
Mbao.
Yeah, ni mbao.
Na zile pale juu kama zinang'aa hivi mnapaka nini?
Hii ni sugar. Hii material inaitwa sugar. Hii ni sugar, kuna hii material inaitwa 3D. Kwa mbali inaonekana material haya. Yeah. Pia tuna hizi, tuna deal pia na photobook. Kama una event yako umeifanya, pia tuna deal nazo za ya kumbukumbu.
Wale zote zile picha ambazo unaweza kuweka zote kumbukumbu hapo.
Kwa pamoja hizi kama unavyoiona.
Sawa sawa. Bwana, safi sana.
Yeah.
Kwa kama hii, kama una wedding nini, kama hii package nzima inakuwaje?
Kama una hii ni 250,000.
Yote nzima. Na zinakuwa picha nyingi hapo.
Picha zaidi ya 200.
Kwa msimu wa Valentine pia zimepungua kidogo.
Zipo zimeongezeka. Watu wanataka kumbukumbu.
Nazungumzia bei.
Bei imepungua kidogo, tunafika mpaka kwenye 200 mpaka 200,000 sasa hivi.
Kutokea 2.5.
2.5.
Safi sana. Na kama ile bei yake inasimamaje?
Hii ilikuwa ni 120,000. Sasa hivi ni 100,000 tu.
Sababu ya offer ya Valentine.
Ya ofa ya Valentine Day ya. Hii tulikuwa tunauza 25,000, sasa hivi tunauza kwa 20,000 tu.
Safi sana.
Yeah.
Bwana, safi sana. Ya saa ile
Sasa ilikuwa tunauza 120,000, sasa hivi tunauza 100,000. Hii tulikuwa tunauza 60,000, sasa hivi tunauza 50,000.
50,000.
Yeah.
Kwa kama na crush wako, mpenzi wako, baby wako, wife, unamwandikia maneno mazuri pale.
Unafanya una pia unaweka na maneno. Yeah.
Bwana.
Hii tunauza 25,000, sasa hivi tunauza 15,000.
Inaitwaje?
Hii inaitwa ni hood nayo kama sababu ina asili ya mbao.
15.
Yeah.
Na kuna zile naweza nikaja mimi na mpenzi wangu nataka kumsurprise Valentine, au crush wangu fulani nataka kumsurprise Valentine, na rafiki yangu kwa kawaida pia natamani kumsurprise Valentine.
Yeah. Yeah.
Na uwezo wa kuja nikabageni na nyie nikawapa fedha mkanitengenezea nikaita picha yake, alafu mkanisaidia kumpelekea.
Yeah, tunafanya. Yeah, tunapeleka pia.
Yeah, free kabisa.
Hata kama ni nje ya mji.
Yeah, free tunafanya.
Yaani kwa mimi ninachotakiwa ni kulipia tu, afu mengine niache nyinyi.
Ukishatoa unatoa details zote, si tunatuma.
Mmetisha sana sasa. Mmetisha sana. Na natamani kufahamu pia na namna ambavyo shughuli ilivyo, so, mwamko wa watu na mwitikio wa watu kutamani kufanya hivi vitu. Ukiachilia mbali Valentine unasema spidi imekuwa kubwa, lakini kabla ya hapo watu wanaitikia kwa kiasi gani kufanya hivi vitu mnavyofanya?
Okay, kwa sababu tunapokuja wateja wengi wanashangaa, walikuwa wanachukulia kwamba hivi vitu kwamba mbona ni kitu kigeni, kumbe ni kitu kinachowezekana, tunakifanya hapa hapa tena kwa muda mchache, tofauti na wengine wanawapa siku moja. Sisi kazi yetu tunatoa tu ndani ya nusu saa mpaka masaa, inategemea na size. Ehe.
Kama ile nikieta picha yangu na mpenzi wangu.
Hii inachukua ndani ya masaa 5 inakuwa iko tayari, siku moja tu umepata mzigo wako. Na mkoani pia tunatuma.
Mkoani mnatuma pia?
Yeah, tunatuma free kabisa kwa mkoani.
Anatuma tu, utaratibu ukoje kama mtu atakuwapata sasa?
Okay, kwa taratibu kwa jina la Instagram tunatumia JC Printing Shop. Yeah.
Na ukiachilia mbali picha, package gani nyingine za nyingine huwa mnazi offer?
Okay. Tuna hii pia unaweza kuna hii ya maua, kuna hii shift, unaweza ukaandika pia maneno unayempenda. Yeah, unaweza tu kumwandikia ujumbe kwa msimu huu, maneno mazuri unaweza ukamtumia, sawa, pia nayo inawezekana.
Mtume, maua shilingi ngapi na package za maua zikoje?
Hizi ni shilingi 5,000 tu.
Okay.
Yeah.
Haziko za bei tofauti lakini.
Yeah, ziko za bei tofauti.
Kadi naona hapa.
Pia tuna hivi vikombe. Vikombe hivi kuna design mbili. Kuna magic kwamba ukiweka hiti huwa kinabadilika, kinakuwa na picha ya mtu kinaonekana.
Yaani ukiweka?
Ukiweka maji ya moto kinabadilika, picha yako inaonekana. Kwa msimu huu wa Valentine cha kawaida tunauza kwa shilingi 12,000. Kwa kile cha magic cha kubadilisha kuweka maji ya moto kilikuwa tunauza 25,000, sasa tunauza 15,000.
Ukiweka maji moto anatokea mtu ambaye anampenda. Kwa mara moja tu au mwanzo mwisho anakiweka maji tu huyu.
Ehe, ya. Yaani mwanzo mwisho maji yako yale ya moto yakiwepo mpaka yani chai ije upoe. Ndo
Anaonekana wapi sasa huyu mtu?
kwenye kikombe huko.
Uko nje au ndani ya maji?
Ya nje. Nje huko ndo kinaonekana.
So far kabla hujafikia hujaanza kuleta bidhaa zako Palm hapa Village na sehemu nyingine tofauti na hapa, niambie ile feedback unavyoiona tangu umeanza kuja Palm.
Okay, mwanzo sisi tuna ofisi zipo Kariakoo. Sasa hivi pia tumekuja huku tumepata wateja uhakika. Pia wateja wetu ni wanatuelewa, wametupokea vizuri, tunafanya kazi kwa clear kwa sababu kwani tunaenda nao sawa, ndio maana wanapenda kabisa tunapofanya nao kazi. Yeah.
Palm kuna kitu kimeongezeka kabisa, unaona tangu umekuja Palm.
Yeah, Palm ni kitu kikubwa sana kimeongezeka kwa sababu kwanza wateja waliokuja ni wateja walionyooka pia nao. Ehe. Kwa sababu ni watu tofauti tofauti, sababu tunadili na watu tofauti tofauti paka na wageni, kwa sababu jengo la Palm Village wanakuja watu nchi tofauti tofauti.
Kuna saa yote alishakuja kuchukua kwa kuleta picha hapa kwa kapo yake.
Okay, hapo tulishamfanyia kazi ni Wema Sepetu, tushamfanyia. Yeah,
Wema alikuja kutengeneza picha yake mwenyewe ama alikuja kuchukua picha akiwa na baby wake?
yeah, picha yake. Okay, yeye mwenyewe peke yake. Yeah, tumemtengenezea picha hapa safi kabisa.
Ulimfanyia shilingi ngapi?
Tulimfanyia kwa 150,000.
Oh, safi sana. Ukiacha Wema?
Okay, kuna baadhi wengine wamekuja. Hata jana tulikuja, juzi alikuja Jinako. Yeah, pia naye tunataka tufanye naye kazi, ameacha oda yake. Tunashukuru mastaa wengi wanakuja wanatusupport. Pia hapa kuna oda nyingine nimeipokea ya Belle 9 ya familia yake.
Oh. Ya, bwana.
Yeah, anataka picha naye ya kumbukumbu.
Kijana kutoka Moro pale.
Yeah.
Anataka familia kama hivi yani, akiwa na familia yake.
Familia yake. Yeah, ya familia yake, ya kina bosi mwanae yule.
Sawa sawa.
Yeah.
Atakuwa naye pale nini?
Yeah.
Kwa hiyo na hiyo mnaishughulikia.
Tunashughulika hapa kwenye process. Nashukuru Mungu kwamba watu wanaipokea.
Aibe nani amekuwa kwa ajili ya Valentine, ametaka muharakishe kwa ajili ya Valentine.
Aya, msimu yani nahisi kesho mzigo wake utakuwa uko tayari.
Na ule si ngoma zake za mapenzi mapenzi, kwa hiyo anajua anaujua vizuri msimu huu, lazima aende nao sawa.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.